Tunangojea kitu yenye hatujafanya. Hakuna broker tumeandika kazi ati ujifanye unataka kututetea. Wewe unatutetea kutoka siku gani? Unajua nimeshangaa sana ile maneno nimeona pale Bomet siku ya leo. Ati hii mtu naitwa nani wa naitwa nini? Wa Minyo, hii mtu ambaye tulifukuza kazi juzi. Ati sasa anajifanya anataka kutetea sisi. Wakati William Ruto alikuwa deputy president, ulikuwa unaweza kuona barabara zile ametafuta, ungeweza kuona KMTC, ungeweza kuona TVET na makanisa zile alisaidia na mambo mengi. Wewe kwa ile miaka 2 ulikuwa deputy president, kuja hapa Bomet siku ya leo na utuambie kwa ile miaka 2 tulikupea kama deputy president ni kazi gani ulitufanyia? Sio kurudi hapa na fitina ya utapeli. Hati unatuambia oh, sijui nini, hamjafanyiwa hii, hamjafanyiwa ile. Hata tukaenda mpaka tukose watu wa kututetea, afadhali tununue paka itutetee, lakini sio wewe. Wewe ni mtu bure kabisa. Hakuna siku unaweza ongea maneno ya maana. Mtu mkabila ambaye kazi yake ni kubagua Wakenya wengine, ulifukuzwa kwa sababu ya tabia mbaya ambayo ulikuwa umeweka katika ofisi yako, ulikuwa unajua zile vitu ambayo alikuwa anafanya. Alafu sasa leo unarudi unatuongelesha ongelesha hapa ukituambia ati oh, wewe ni mtetezi wetu. Mtetezi wetu saa ngapi? Tunakujua vizuri sana. And let me tell you, even if an impeachment motion is brought again to parliament, I will vote again to impeach you because you are a terrible man, an evil-minded person who does not think well of other Kenyans. Mara mingi tangu ufutwe kazi umekuwa ukizungumza, you have been disparaging our community, ukisema vile William Ruto ametengeneza sijui majeshi ya Wakalenjin ya kufanya nini. Leo ndio umejua sisi ni watu ya maana. Kwenda huko na hiyo tabia yako ya upushenzi wewe. Ati unatuambia oh, hey, nimekuja kuwatetea siku ya leo. Wewe unatutetea kama nani? Sisi tunajua ile mkataba tuliwekeana na rais. Tunajua ile vitu imefanyika. Tunajua ile bado haijafanyika. Tutazungumzia yote 2027 wakati wa kura umefika. Hapa katikati waja kutuletea fitina na story mingi, na unatembea na watu ambao hata plan yao. Unajua shida iko hii Kenya, wanafiki wamekuwa wengi sana. Conmen wamekuwa wengi Kenya hii kabisa. Watu wakora wanazungumza, unafikiri ni wageni. Nilikuwa naona hata mwingine jana anaongea kwa taarifa ati anatuambia oh, hey, mimi ndio nilichunga mtihani, mtihani kuibiwa, sijui usiwezi chunga kura, kura yetu iwezi kuibiwa. Wewe wacha nikuambie kitu ya kwanza. Huwezi kuibiwa kitu yenye hauna, hakuna kura uko nayo. Kwa hivyo utaibiwaje na hakuna kitu uko nayo? Wewe unaweza pigiwa kura na nani wewe? Mtu ambaye anajulikana vizuri, wakati ulikuwa kwa ofisi ile madhara vijana wengi walifanyiwa. Ati sasa unataka kutuambia maneno ya human rights. Na wakati wewe ulikuwa in charge of security, tulikuwa tunaokota mili ya vijana katika River Yala kila wiki. Tulikuwa tunapatana na wale vijana ambao wanapigwa. Kianjokoma Brothers hatujasahau. Wale two Indian bloggers wa William Ruto walipatikana walinyongwa katika ofisi kule kule Nairobi, kama wewe ni internal security minister. Alafu sasa unafikiri tumesahau ati unatuambia Kiingereza Kiingereza nusu nusu hapo. Yaani unafikiri sisi ni wajinga tunasahau maneno? Nyinyi msione tumenyamaza saa hii, mfikiri ati tumesahau ile maovu mmefanyia Wakenya. Ni vile tu tuko busy kwa sasa, tunapambana kazi. Wakati siasa itaanza, tutapeleka nyinyi mbio, mtaenda kujificha chini ya vitanda na mabibi zenu.